Tia nafasi ya kuongua kiongozi. Ababisako nyambo problem no khandi nyambo problem no kucha kuiku. Unajua watu wa Isongo ni watu muhimu sana. Nakumbuka siku ya yenye mimi nilichaguliwa kuwa mbunge. Ile siku nilipigwa hapa. Bangu yano. Yaani watu wa Isongo na mlisimama na mimi. Nataka tuseme asanteni sana. Wakati mwingi watu wanaonaga mimi, hii mwili imepigwa. Na hii maneno ni hali ya dunia. Lakini muhimu sana, I always say at the church, it's always good to stand with your principles. Sometimes hata Yesu Kristo wakati alipelekwa kule juu akaonyeshwa dunia yote, mali yote ya dunia, lakini alisema hata binadamu aishi kwa mkate peke yake, lakini anaweza ishi venye Mungu amesema. Ndio hata wakati ule walituambia ya kwamba msipopigia finance bill nyinyi ndio itafanyika, mtaondolewa kwa makomiti. Usipo impeach Riggy G, hii itafanyika. Mara ba mbini ya mtu komiti yose walinitoa kwa komiti yote. Na hata nyinyi wa baba mlikuwa mnaona wakati nilikuwa kwa komiti ya agriculture, nilikuwa nawaletea mambo ya seeds, hiyo ya mambo ya mahindi na zingine. Lakini yoyote ni mambo ya ulimwengu. Mimi nataka niseme asanteni sana. Na mimi nitasimama na imara na kusaidia kusimama na Wakenya. Lakini muhimu sana ni watu wangu wa kwanza, nataka niwashukuru watu wangu wa Mumias East Constituency. Mumias East Constituency, you are amazing people. Lakini haya yote tunasema asanteni because mlinichagua. Nilikuwa na mashida mingi. Sina mtoto, sina bibi, sina nini, sina nini. Lakini mkanichagua kuwa mbunge wenu. The only thing I can do is to perform. Na mimi nataka niambie wale vijana ambao walinipiga mimi. Mimi hamwezi mkapiga Peter Salasya kwa sababu amesema ati SHA ni mbaya. Nataka niulize bwana Aden Duale, wewe umechaguliwa juzi, ukaambiwa ati ya kwamba uko na CS, umekuja pia na panganga ya kutuambia ati SHA ni mzuri. Tunataka kuona feedback from the ground. Ya usituambie ati zile health centers zenye ziko pale zitafunga. Leta hizo zako hizo zianze kufanya kazi, tuone wengine wakifunga kazi. Si ati kutuambia ati wanaenda kufunga na wewe utaanza kutuanza kuona practical part of it. Hapana. Ndio tumesema, na nataka nisimame na koti ya kufutilia mbali ile kitu ambayo ilikuwa inaitwa the new model funding. Tunataka HELB ikuwe strengthened, ipatiwe pesa mingi, watoto waende kupata pesa, wasumbukane na vitu zenye sijui najua ati sijui new model funding, ati sijui wanakupatia pesa kama hata sijui ati wewe uko na nyumba ngapi, uko na nini. Hiyo ujinga hatutaki. And we want to tell them ya kwamba we will not allow you to interfere with any kind of the arrangements the way you have interfered with mambo na NHIF. Tunataka hizi universities kuwe funded. And I've seen recently juzi tumeona Technical University inataka kufungwa kwa sababu there is no funding katika universities zetu. Tunataka tuwaulize mweke funding pesa. Mlitaka mkafunga ile NHIF, hamkuwa mnalipa pesa za ulinda mama, hamkuwa mnalipa pesa ya edu afya, hamkuwa mnalipa pesa ya premium za policy za WIBA. Sasa mnafanya NHIF ikafunga, mnakuja kutuanza kutuimbia hapa maneno ya SHA. Walianza SHA ni ya bure, ya bure, kumbe ni pesa wanataka sasa, wanakuletea message. Hawa watu wakora, hawa watu wakora. Na nikisema hivi wananipiga, wananipiga. Mimi ati makosa yangu Bishop, makosa yangu ati ilikuwa ati nilisema tu wakati alikuwa pale ati nimerudi, nimerudi. Sasa wewe nilikuuliza wewe wakati ulikuwa unaenda huko AUC, nani alikuwa amekutuma huko? Si ulikuwa umejipeleka? Sasa nikasema hivyo wananipiga mimi. Si ati kwa sababu wanakucorrect ati wanakupiga. Juzi mimi niliwauliza juzi, mnataka nikuwe na address aje? Kama wewe bado uko katika active politics, accept. Hakuna heshima kwa siasa. Ukubali kuambiwa ukweli ya kwamba wewe umekuwa kwa serikali kila, na usikubali kila wakati watu wakufe ndio uingie kwa serikali. Wewe ulikuwa unasema Ruto must go, must go, Ruto must go. Sasa saa hii mlikuwa mnasema aende aende wapi? Kwa sababu umeshiba. Ndio nimetaka kutangaza hapa.
Najua sisi na jamii lingine sisi ni marafiki na tunafanya kazi pamoja. Tutazidi kufanya kazi pamoja. Hata watu wangu wenye tunafanya nao sisi tunafanya kazi na Wajaluo na Waluhya, tunafanya kazi pamoja. Lakini maneno ya siasa ati bado pia ati Raila anakuja kutuambia ati mrengo nu hata isipokuwa kwa serikali ni mbaya, akuwa kwa serikali ni mzuri. Hapana, hiyo tumekataa. Na mimi Peter Salasya ambaye mmepiga, mjui mlikuwa mnapiga rais wa Kenya wa kesho. So kwa hayo mengi, Bishop, nataka niseme asante. No. Asante. So nataka niseme asante, niko na mchango wangu na najua tuko na area MCA ambayo yuko hapa atatuchangishia, lakini kwa sababu mama yuko hapa nitaacha hapa mchango wangu wa shilingi.